Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo.
Wewe unacheza na moto. Kama wewe ni mwanaume kamili vile unajigamba.
Ni wazi kwamba kampeni za uchaguzi mdogo katika maeneo mbalimbali nchini Kenya zitatumika kama kipima joto kwa utayari wa uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Kuvua nguo wewe. Wewe, wewe. Wewe, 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 wewe.
Chini ya masaa 24 wagombea katika nafasi za ubunge, uwakilishi wadi pamoja na useneta kule Baringo watakuwa wanapimana nguvu kuona nani ataibuka na ushindi kwenye chaguzi hizo ndogo.
Aongoze asiongoze? Wangapi wanasema maskonde, maskonde, maskonde?
Maeneo ya Malava, Kasipul, Mbeere North pamoja na Magarini kule Kilifi ni maeneo ambayo yatakuwa na wingi wa shughuli ifikiapo hiyo kesho. Aidha, swala nyeti ni kuhusiana na ukomavu na utayari wa kila muhusika katika chaguzi hizi ndogo na hasa mwaka 2027 unapokaribia.
Na tume ring fence hii area ya kuwa kusiwe na registration mpya wala kusiwe na transfer wala kusiwe na change of particular. Tunataka kutumia same same records za 2022. So nataka tu kutoa hofu wale ambao walikuwa wanasema ya kuwa oh, ni register ya sijui 27. No, no, no. Hii register itatumika ni ile ya 2022.
Kwa tume ya IEBC, kwa wanasiasa, kwa vyombo vya kiusalama pamoja na mpiga kura, hii itakuwa ni nafasi murwa ya kujipima nguvu kuhakikisha kwamba chaguzi hizi zinazofanyika hiyo kesho na zile ambazo zitakuja mbeleni zitakuwa ni za huru na haki.
Vocal Africa offers the following recommendations to strengthen electoral integrity, secure peaceful participation, and restore public confidence in the upcoming by-elections.
Tayari kwenye kampeni zilizokamilika kumekuwa na visa vya vuta ni kuvute, cheche za maneno na hisia za kutoaminiana kutoka kwa wagombea tofauti tofauti, huku tetesi zikiibuliwa kuhusiana na njama ya kutaka kuhitilafiana na chaguzi hizi ndogo. Wito wa amani umetolewa kwa Wakenya wote kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba chaguzi zitakazofanyika hiyo kesho zitakuwa ni za huru, za haki na zenye amani. Jina langu mimi ni NAMISI MSWAHILI, mpiga picha amekuwepo Romero.